Moja kati ya stori kubwa siku ya leo ni kwamba Gwajima ameweza kutiwa hatiani na kamati ya maadili na madaraka ya bunge. Sasa nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku za hivi karibuni Gwajima ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kipaumbele sana kuweza kupinga chanjo ya korona na kuweza kurushia baadhi ya maneno kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusema kwamba inawezekana wamepokea rushwa kutoka kwa mabeberu ama wazungu. Sasa kamati ya bunge siku ya leo imeweza kuketi na kutoa nini hatima ya mbunge huyo Gwajima, mbunge wa Kawe. Kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge imetoa ripoti yake leo bungeni Dodoma kuhusu shauri la mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima baada ya kumaliza kumhoji kwa tuhuma za kuzungumza uongo na kulishushia bunge hadhi. Mwenyekiti wa kamati hiyo akisoma taarifa yake amesema shahidi alikiri kauli zote ni zake 100% na akasema ni mahubiri. Niliyasema nikiwa kanisani na ninayasema kama askofu. Kosa kubwa ni kujaribu kuyakosoa mahubiri. Huwezi kuquestion mahubiri. Kamati ilijiridhisha kuwa mahubiri yanayotolewa yanapaswa kuzingatia sheria za nchi, hivyo kauli zinazotolewa haziwezi kuwa na kinga ya kuhojiwa. Gwajima ni mbunge na ni kiongozi, kwa hiyo anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa. Tuhuma za kuchonganisha mhimili wa bunge na serikali au serikali na wananchi zinajidhihirisha wazi kwenye kauli za Askofu Gwajima. Gwajima alishindwa kuthibitisha kauli zake na hana kielelezo chochote kama alivyoaminisha wananchi. Suala la viongozi kupewa rushwa hakutoa ushahidi wowote. Kamati imemtia hatiani Askofu Gwajima. Na kuhusu adhabu ya utovu wa nidhamu uliokithiri wa Askofu Gwajima ni kuwa kanuni zinataka asihudhurie mfululizo mikutano miwili au isiyopungua mitatu. Kamati ilishangazwa na vitendo alivyovifanya mbele yake na iliona ni dharau. Askofu Gwajima hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau, hivyo kamati imemtia hatiani. Hivyo bunge linaazimia kuwa apewe adhabu ya kutohudhuria mikutano miwili mfululizo ya bunge baada ya kupitisha azimio hili. Amesema hayo mwenyekiti wa kamati ya bunge na maadili siku ya leo Bwana Emmanuel Mwakasaka kuhusiana na sakata la Josephat Gwajima baada ya kuweza kuzungumza yale aliyokuwa akiyazungumza siku za hivi karibuni kwamba nini hatima ya gonjwa la corona ama ugonjwa wa uviko 19. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana.